Examples of people in the Bible that never feared God.
Mifano ya watu katika Biblia ambao hawakumwogopa Mungu.
Let's see what happened to them.
Hebu tuone nini ambacho kiliwafanyikia.
When Lucifer was a glorious angel worshiping God,
Wakati Lucifer alikuwa malaika wa utukufu akimwabudu Mungu,
and when he did not fear God,
na wakati ambapo hakumwogopa Mungu,
the lake of fire was built for him.
Ziwa la moto liliumbwa kwa ajili yake.
Adam and Eve,
Adamu na Hawa,
when they did not fear God,
wakati ambapo hawakumwogopa Mungu,
death entered life,
kifo kikaingia katika maisha,
and there is a place in the lake of fire reserved for them.
Na kuna mahali ziwa la moto iliyowekwa kwa ajili yao.
When Cain did not fear God,
Wakati Kaini hakumwogopa Mungu,
be careful, sin is crouching under your door.
Makinika, dhambi inakuvizia chini ya mlango wako.
There is a place in the lake of fire waiting for him.
Kuna sehemu katika ziwa la moto inayomgoja.
When Noah's generation did not fear God,
Wakati kizazi cha Noa hakikumwogopa Mungu,
the whole earth was placed into the lake of fire.
Dunia yote iliwekwa katika ziwa la moto.
If I were you, I seem to be hearing one destination: lake of fire, lake of fire, lake of fire. Meaning this lack of the fear of God you see in the church today is too deadly. Kila kikundi cha watu kwenye Biblia ambalo Bwana anataja ambaye hawakuogopa Mungu, nasikia tu jambo moja ya kwamba hatima yao ni ziwa la moto, ziwa la moto, ziwa la moto.
Mwogopa Mungu.
Kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba ninge